Hili ni ombi langu, nifundishe kuomba.
Yes, asante sana. Ni wakati mwingine huu na mida nyingine tena tutaenda kusikiliza wimbo wa Ambwene Mwasongwe uliotoka hivi karibuni, wimbo uliojaa nguvu ya upako na uliojaa kuimba kwa imani, na hakika Mungu ni mwema. Na ukifuatisha huu wimbo kama Mkristo, unajikuta na wewe unaambukizwa upako, unaambukizwa nguvu za wimbo ambao umejaa ujumbe wa neno la Mungu. Tunaenda kuangalia ni sehemu gani Ambwene ameweza kuchota haya mashairi ya wimbo aliyoimba. Tunaona kwamba Ambwene amezungumzia kwa habari ya matendo, imani, kiasi, toba na hekima. Ukiangalia kitabu kitakatifu au Biblia unaona kwamba katika Mithali sura ya 11 mstari wa 2, hekima i pamoja na wenye kiasi, hekima i pamoja na wenye kiasi. Hivyo Ambwene Mwasongwe aliweza kuchota hapa mstari huu wa Mungu ampe hekima au Mungu atupe hekima sisi wa Kristo. Na kitu kingine Ambwene, sehemu nyingine ambapo amechota mashairi haya ni katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 26. Kwenye wimbo huu wa Ambwene tunasikia ombi mojawapo la kuomba kuwa na imani, tena imani yenye matendo. Na katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 26, katikati pale utaona maandishi mengi au maandiko mengi yameandikwa. Mstari wa 14 mfano unasema, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Kwa hiyo imani inaambatana na matendo. Ndio maana Ambwene amesisitiza, ameomba mbele za Mungu kwamba anaomba kuwa na imani, tena imani yenye matendo. Na katika kitabu cha Petro mstari wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba iweni na kiasi na muwe waangalifu. Unaona hapa Ambwene ameomba kwa habari ya kiasi, kuwa na kiasi. Biblia inasema iweni na kiasi na muwe waangalifu. Na ukiendelea kusikiliza mashairi yake Ambwene, kuna sehemu amezungumzia kwa habari ya kwamba yale nisiyoyaweza kuyasema hadharani nisiyaseme gizani. Hiyo ni moja ya kuwa mwangalifu. Ukiwa na kiasi unakuwa mwangalifu. Kwa habari ya toba, ukisoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 32 utakutana haya mambo ya toba. Moja mstari unasema kwamba yararue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Kwa hiyo Mungu anasema kuwa na moyo wa toba, ndipo ambapo mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe ameweza kuchota mstari wa mashairi yake kwamba ampe moyo wa toba. Nimesema unaposikiliza wimbo huu ufuatishe, uimbe na wewe na mimi tuseme Mungu atupe moyo wa. Ni mengi ameyazungumza mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, lakini tuishie hapo tu, na nikutakie usikilizaji mwema wa wimbo huu, na ufuatilie na ucomment kwa chini pale na usubscribe, na ukiona tangazo kwenye wimbo wake Ambwene ni sadaka hiyo, angalia tangazo sekunde zote 30 na kisha uendelee kuangalia wimbo. Asante sana, mimi ni Paul Mgaya.